Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka watumishi wa Wizara ya Nishati kufanya kazi kwa ubunifu ili kufikisha huduma mapema kwa wahitaji. Majaliwa ametoa ushauri huo alipotembelea maonesho ya wiki ya Nishati kwa mwaka 2023 yanayoendelea katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma, yakihusisha taasisi zote za Wizara ya Nishati.
Niwatie moyo, kazi zetu zina changamoto nyingi na huwezi kupata mafanikio bila kupitia changamoto. Chapeni kazi, chapeni kazi. Kila mmoja na sekta yake, na wengi ni wataalamu, hatuna mashaka na utaalamu wenu. Simamieni, onyesheni uwezo wenu kwenye utaalamu wenu, tutapata mafanikio mengi, na tumepata mafanikio kwa muda mrefu. Tuimarishe utoaji huduma, lugha za kuwapokea wateja. Tunafanya na biashara pia, panueni wigo wa kibiashara. Pale ambapo mnaona kiwanda kinajengwa, msifuatwe na wawekezaji, nyie mwafuate wawekezaji, wapelekeni umeme. Tunajua tunashindana kidogo, nilikuwa napata takwimu hapo, umeme tunaozalisha na unaotumika. Mchana kidogo unapungua, mchana tunazidiwa, siku inapungua. Basi twende hivyo hivyo tu, huku pia tukianzisha vyanzo mbalimbali. Tutakapoanza na Nyerere, shida yote itakuwa imekwisha, na sio muda mrefu, muda mfupi ujao Nyerere itaanza kupeleka umeme kwenye grid, kwa tutafanikiwa. Haya maneno mengine yote yataisha. Wewe tufanye kazi. Wakisema wewe fanya kazi, wala usimjibu mtu. Ndio experience. Ukisema wewe chapa kazi. Kwa hiyo niwasihi tufanye kazi. Leo hii tunafurahi kwa kuongezewa, kwa kupata taarifa kwamba gesi ambayo inatoka Mtwara, Kilwa ndio inayotengeneza umeme kwa zaidi ya 70%. Na tunapopata pia gesi ambayo itapatikana Lindi, uwezo wetu utakuwa mkubwa zaidi, ambayo tutapata uwezo mkubwa zaidi wa kupata umeme. Na kwa hiyo TPDC muendelee na programu za kutafuta vyanzo vingine. Tanzania tunaambiwa kutokana na uchunguzi wetu wa gesi na mafuta, tunayo gesi maeneo kadhaa, na hasa maeneo hayo ya kusini na huko maeneo mengine.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hali ya kawaida Wizara ya Nishati kihistoria imekuwa haihusishwi na kupika, lakini katika nchi yetu nishati inayotumika kwa wingi zaidi ni nishati ya tungomotaka. Mahala ambapo nishati inatumika kwa wingi zaidi sio viwandani, sio kwenye usafirishaji, ni majumbani. Na kule majumbani nishati inatumika kwa wingi zaidi sio kwenye mafriji wala AC wala mashine za kufua, ni kwenye kupika. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa Wizara ya Nishati isipojihusisha na aina na ubora na upatikanaji wa nishati ya kupikia inakuwa haijafanya kazi yake. Ndio maana unaona REA tumeiongezea majukumu sasa na kuipa kazi hiyo. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja ya mambo tunayofanya katika nishati ya kupikia ni hamasa, kwamba kuna changamoto ya uelewa mkubwa kuhusu namba moja, nishati safi ya kupikia, dhana nzima ina tafsiri gani? Nishati ya kupikia ni zipi safi na salama, zinapatikana wapi na kadhalika. Sasa moja ya nishati ya kupikia safi ni gesi ya mitungi ya LPG. Na kama unafahamu, nilifanya ziara mwaka jana kugawa mitungi huko katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kama namna ya kuongeza uelewa na kuamsha hamasa. Ziara ile imezaa matunda sana kwa sababu iliongeza hamasa.